Lord. Bwana amechukua ushindi huku. Look at this big meeting here.
Tazama mkutano
The Germans, where are they to record this?
Wajerumani wako wapi mrekodi hii?
Iroquois, you can see this.
Mwaweza kuona hii?
You can see all these people here.
Mwaweza kuona watu hawa wote?
Call upon the name of the Lord. Be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Paka mwisho huko, look at that. Very big meeting here. Very big meeting here. Look from here to here. Hallelujah. Jesus is Lord. Call upon the name of the Lord. Be saved. Thank you. Let us receive Jesus. Lift up your hands.
Asante, wacha tumpokee Yesu. Inueni mikono yenu juu
All the way from the other corner.
kote kote mpaka katika pembe ile nyingine pale.
Inueni juu zaidi tafadhali, tumpokee Yesu mwaka huu.
Inueni mikono yenu juu zaidi, tumpokee Yesu mwaka huu.
Tuanze na kumpokea Yesu. All the way muinue juu zaidi tafadhali.
Muinue juu juu zaidi tafadhali.
Alafu baada ya hiyo nitawabariki kwa ajili ya mwaka huu 2026.
Alafu baada ya hiyo atawabariki kwa ajili ya mwaka huu 2026,
Ya kwamba Bwana wajalie kabisa, washughulikie.
ya kwamba Bwana wajalie kabisa washughulikie.
I will bless you for this year. Lift up your hands all the way from the corner.
Nitawabariki kwa ajili ya mwaka huu. Inueni mikono yenu kote kote mpaka katika pembe ile mwisho.
Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I repent, my Lord Jesus,
ninatubu Bwana wangu Yesu
and turn away from sin.
na kugeuka kutoka kwa dhambi.
This year,
Mwaka huu
2026,
2026,
I am receiving you, Jesus,
kwa kukupokea ewe Yesu
as my Lord
kuwa Bwana wangu
and my Savior.
na Mwokozi wangu.
Lord, bless me
Bwana nibariki
this year
mwaka huu
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I am born again.
Nimeokoka.
Let me bless you and then I leave.
Wacha niwabariki kisha niondoke.
And thank you for receiving me here.
Na asanteni kwa kunipokea hapa.
Let me bless you, Father, in the mighty name of Jesus.
Wacha niwabariki. Baba, ni katika jina kuu la Yesu, uwabariki mwaka huu,
Bless them this year. Cover them with the blood of Jesus.
uwafunike kwa damu ya Yesu, na uwalinde na uwatetee na uwatwalie, ya kwamba wapate karo, wapate kodi ya nyumba, wapate chakula.
And protect them. And defend them. And provide for them that they may have school fees, rent, food. Let them have no shame.
Wacha wasiaibike,
And prepare them for the kingdom of God.
na uandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu mwaka huu.
This year, give them revival
Wapatie uvuvio
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu zaidi la Yesu.
Amen. The Lord bless you.
Amina. Bwana wabariki.
Thank you, thank you.
Asante, asante.
Kama siyo wewe, wapi mimi? Kama siyo wewe. Thank you.
Umejawa.
So the Lord has healed many people here.
Na hivyo basi Bwana amewaponya watu wengi hapa.
The deaf,
Viziwi
they were healed in Menengai 8 2 days ago.
waliponywa katika mkutano wa Menengai ya 8 siku 2 zilizopita.
This one. The two open. Now, this one was a total cripple is walking.
Huyu hapa alikuwa kiwete kiwete kabisa, lakini akatembea.
This was another deaf and dumb.
Huyu alikuwa bubu na kiziwi, na hiyo masikio yake ikafunguka.
Open. Was a cripple also walking. And these are two cripples before.
Viwete hawa walikuwa viwete hapo awali kabla ya kuponywa,
And another cripple and a blind person here that saw.
na kulikuwa na mtu aliyekuwa kipofu na akaponywa.
This is serious.
Ni ya nyeti kabisa, kuu kabisa.
Very mighty. Yes, totally crippled. Yes, yes.
Alikuwa kiwete kabisa kabisa.
With a short leg. The Lord added a column on the short leg. The Lord added a column on the short leg.
Bwana aliongeza hata sehemu ya mguu yake ya kushoto.
That is sick. You see?
With your permission, my Lord, may I hand over all these working aids to the two mega prophets of the Lord?
I'll receive it, Daktari, my son. Thank you so much.
Napokea mwanangu daktari, asante sana.
I serious.
Nyeti kabisa.
I'll go with this. And so the two of you are growing together. Precious Njoki and Blessings Wanjiru.
Precious Njoki na Blessings Wanjiru.
You are now growing together, cripples walking.
Na sasa mnatembea pamoja, viwete walioponywa wanatembea pamoja.
Where are the Wazungu that were recording?
Wako wapi wazungu ambao walikuwa kirekodi hii?
Bring them from Germany and from Brazil.
Walete, walete kutoka Brazil.
Where are they?
Wako wapi?
Just bring them pole pole, nani.
Muwalete tu pole pole.
Thank you, my son. Thank you for being here. Thank you for the great work. The cripples who walked are here.
Viwete ambao walitembea wako hapa.
Where are they? The Germans and the Brazilians and everybody else.
Wako wapi kutoka Ujerumani, kutoka Brazil, wako wapi?
Very powerful. Now she's hearing.
Na sasa umeponywa.
Deaf and dumb.
Aliyekuwa bubu na kiziwi
Okay, wameenda kwa magari zao, wajakuja? Wajatoka kwa magari zao. Wanakuja?
wanakuja.
Si mimi. Wapi? Where are they?
Wako wapi?
That is amazing.
Hiyo yashangaza.
Where are the rest?
Wengine wako wapi?
These were cripples.
Hawa walikuwa viwete.
These were cripples.
Hawa walikuwa viwete.
Totalmente coxos.
Viwete, viwete kabisa.
Blessings Wanjiru, Precious Njoki.
Blessings Wanjiru na Princess Njoki.
But agora caminhou. Yes, yes. Many years back.
Miaka mingi kabisa Bwana aliwaponya.
But this one, 3 years in Menengai 8.
Na huyu aliponya vizuizi vyake kutoka Menengai ya 8.
Yes, yes, yes. Crippled, kosho, kosho.
Alikuwa kiwete kiwete kabisa.
Sodo, deaf and dumb.
Alikuwa kiziwi na bubu.
Menengai 8.
Katika mkutano wa Menengai ya 8.
Yes, Menengai 8.
Menengai ya 8.
Menengai 8.
Menengai ya 8.
Blind, blind, Siega, Siega.
Alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu.
Menengai 8.
Mkutano wa Menengai ya 8 akaponywa.
These were healed in Menengai 8.
Hawa waliponywa katika mkutano wa Menengai ya 8.
Let His Excellency see this. Come with your wife.
Njoo pamoja na mkeo.
These two were crippled some years back.
Hawa wawili walikuwa viwete miaka kadhaa zilizopita, na hadi sasa bado wanatembea.
And until now they're still walking. But then these ones were healed, Menengai 8, where we just came.
Na huyu hapa aliponywa katika mkutano wa Menengai ya 8 pale ambapo tumetoka.
The deaf, dumb, crippled, blind, deaf, dumb, they now hear from 3 days ago.
Huyu alikuwa kiwete, huyu alikuwa bubu na kiziwi, na Bwana akamponya siku 2 zilizopita.
National Council of Persons Living with Disabilities. They were certified by doctors.
Na alikuwa na kadi ya watu na ilithibitishwa na madaktari. Alikuwa na Kati ya watu,
And The Lord added a column on the leg.
naye Bwana akaongeza sehemu ya mguu.
This is very serious.
Hii ni nyeti nyeti sana.
Thank you.
Asante, asanteni sana.
Thank you very much. The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Thank you.
Asante.
Let me put this inside.
Wacha niende na hizi.